E bwana, ninachotumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako unatufuatilia. Basi karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, muuza mabati namba moja kwa sasa nchini Tanzania. Mabati si mabati tu, bali muuza mabati bora. Mwaka wa sita najivunia ubora, sijawahi kupata changamoto hata ya kukwanguka tu kwa bati, sio kupauka. Bati ziko nyingi na wengine wanauza bei rahisi, lakini uko tayari kununua chujio, uko tayari kwenda kununua mpauko, basi nenda. Lakini kama unataka kitu kizuri, karibu kiwandani. Sisi hatuna duka, tuna kiwanda, na ndio maana tunatamba kweli kweli, kwa sababu tunajua nini tunachokifanya. Piga simu haraka 0782 055 044, ni 0782 055 044 ili ufike kiwandani ni kuhudumia. Bati nzuri bora na bomba. Ukinunua bati, misumari na usafiri bure, tena juu yetu kabisa wenyewe. Wewe utanunua tu bati, iwe popote tunakusafirishia kwa gharama zetu, na bati zetu hazipauki wala hazishiki kutu. Original namba moja kwa sasa nchini Tanzania. Niko naye hapa ndugu yangu wa damu kweli kweli, anaitwa Steven Mapunda Garincha. Utakwenda kusikia mengi na mazuri yakitokea hapa hapa kwenye vipindi vyetu, lakini pia nafikiri tutakupatia pia taarifa nzuri kutokea pale Iringa. Tunakuja Iringa, tuna jambo letu Iringa. Ni jambo gani? Basi tutakujuza muda sio mrefu ili uweze kuelewa vizuri. Bwana Steven Mapunda Garincha, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri ndugu yangu.
Uzima upo na hulalamiki?
Ah, Mungu ni mwema sana.
Bwana Young Africans, wakati mnaendelea kusema inajitafuta, ikijipata itakuwa ya moto, kuna kitu mmesahau.
Aha.
Kuna vita kubwa sana ya namba kwa sasa Young Africans.
Tujuze.
Lakini miongoni mwa maeneo hatari na maeneo ambayo yana vita kubwa kwenye namba ni namba sita.
Namba sita ya.
Vita ya namba sita Yanga sio masara. Na ikija kumpata mmoja kati ya hawa ambao wapo itakuwa ni hatari. Kumbukwe kuna mchezaji wa kimataifa pale anaitwa Fred Ngoma.
Ngoma.
Hii namba sita hatari mno. Hatari mno, anakaba anakaba mpaka anakaba tena. Nipata uzuri eh?
Swadakta.
Lakini pia kuna mtu anaitwa Damaro Kamara.
Mohamed Damaro Kamara. Msukuma.
Nipata uzuri eh?
Msukuma huyo.
Sawa wote hao mwalimu anawanoa ili kupata namba sita ya uhakika. Lakini bila kusahau kuna mtu anaitwa Duke Abuya.
Duke Oga Abuya.
Nipata uzuri eh?
Anakuambia siwezi kulegea, kuna watu wengi wananitegemea.
Kuna watu nyuma anaopambania.
Safi kabisa.
Lakini si hivyo tu, kuna wakati Mudathir Yahya anacheza namba
6.
Lakini si hivyo tu, si hivyo tu Kuna mchezaji mmoja ambaye kuna nyakati ilihamishwa Alicheza namba 5 lakini yeye ni namba sita asili kabisa, anaitwa Aziz
Kabisa. Azizi Andabwile. Andabwile. Kabisa.
Unaipata uzuri Steven Mapunda Garincha.
Sharata.
Kwa hiyo vita ya namba sita Yanga si masiara na wachezaji zaidi ya watano.
Nakupata uzuri.
Hii vita ya namba sita Young Africans unaionaje? Na namba sita unaweza kusema kwamba ndio roho ama injini ya timu, ijapokuwa wapo wanaosema kwamba sawa tunazo nyingi, lakini tunataka ambaye atakuwa anacheza kama anavyocheza Khalid Aucho. Mtazamo wako Steven Mapunda Garincha kwenye hili umekaa kaa vipi?
Ya, mimi nafikiri eneo hilo limekuwa na rabsha nyingi sana.
Okay.
Lakini pia nilikuwa nimekuwa surprised kwamba walicheza mwaka jana msimu uliomalizika bila kuwa na namba sita type ya Khalid Aucho, wakamwongeza Mohamed Damaro Kamara, lakini pia walimleta Musa Barakonte, lakini hao wote hawakuweza kuklik kwenye kikosi. Matokeo yake mchezaji wa kutumainiwa Azizi Andabwile ndiye alikuwa anaweza kuhudumu katika namba hiyo. Baadaye anaondoka Romain Folz, anapoteza nafasi, wanarudi Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya Basi. Sasa swala la kujiuliza, kwa nini mwalimu amefika akaendelea kuwaamini Mudathiri pamoja na Duke Oga Abuya?
Abuya.
Tafsiri yake ni kwamba Young Africans kwa sasa playing style yake inakwenda kuchange kwa namna moja au nyingine. Ukimwangalia Nasreddine Nabi alikuwa akicheza pasipokuwa na winga. Wakati huo, wakati mwingine akiwa anataka kulazimisha sana kutumia winga, alikuwa akimtumia winga mmoja. Ndio maana unakuta Jizidu Kapel Morocco alikuwa winga, lakini maisha yake yalikuwa magumu sana ndani ya Young Africans na aliondoka.
Ndiyo.
Watu wengi walilaumu kwa nini ameondoka alivyokuja Miguel Gamondi, lakini ukiangalia kwamba falsafa ambayo ya mwalimu Gamondi pamoja na Nabi Haikuwa falsafa ya kutumia winga pase. Sasa kinachotokea sasa hivi, bwana Sisco, jua ni kitu gani? Kwamba mwalimu huyu aliyekuja sasa hivi ni mwalimu ambaye anapenda kutumia kumiliki mpira, lakini pia matumizi ya wachezaji wa pembeni kwa kiwango kikubwa. Anapenda sana matumizi hayo, na ndio maana kuna Albert Kangwanda, lakini pia kuna Hussein Zakwen. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba kwa matumizi ya namna hiyo, kwa hiyo ile namba 6 ambayo watu wakawa wameizoea Khalid Aucho, inawezekana sasa hivi wasiione tena type ya namna hiyo, kwa sababu tayari playing style ya Yanga imebadilika kwa sasa, tofauti na kipindi ambacho Khalid Aucho alikuwa akicheza, kwa sababu mwanzo mwisho ilikuwa Khalid Aucho yeye ndiye ambaye anatumika kuweza kuuliza maswali mpinzani na yeye pia kuwa na majibu endapo mpinzani akiwa na maswali mengi, kwa maana ya kwamba ile wanasema diamond shape, kwa maana ya kwamba kunakuwa na pembe nne ambayo imekaa katika eneo la kuzuia, eneo la pembeni na eneo la mbele, ambao hiyo ilikuwa inatengenezwa sana na Khalid Aucho. Lakini hii kwenye diamond shape maana yake ni kwamba Khalid Aucho alikuwa namba 6 ambaye wakati ambapo timu inataka kuanzisha mashambulizi yeye anakuwa wa mwisho kabisa. Wakati huo Bakari Nondo Mwamnyeto au Dickson Job au Ibrahim Bacca wanakuwa wametanua maeneo ya pembeni kulia na kushoto, yeye ndo anachagua aanze na yupi. Wakati huo upande wa kulia Israel Mwenda au upande wa kushoto Shedrack Boka, unakuta kwamba wao wanakuwa wanatumia kama mawinga, wanasogea eneo la mbele zaidi. Wakati huo wale winga wao ambao winga pase wanaongezeka ndani idadi, wanakuwa wapo wengi zaidi. Kwa hiyo inakuta kwamba namba 7, namba 11 wakiongezeka kati, wanakutana na namba 10, wanakutana na namba 9 wanne, alafu wakuja kukutana na namba 8 wanakuwa watano katika eneo la juu. Wakati huo yeye Khalid Aucho anakuwa yuko nyuma kabisa, wakati huo beki 4 na 5 wanakuwa wako mbele yake. Kwa hiyo unakuta staili hii ambayo alikuwa anaitumia Young Africans kwa sasa hutoweza kuiona kwa kocha huyu mpya ambaye yeye anapenda kutumia zaidi matumizi ya pembeni. Ndio maana unamuona kwa sasa hivi Maxi Nzengeli amerudi kwenye matumizi yake yale ya kwamba kumuona akicheza kama namba 10, wakati huo unamuona akihudumu kama namba 8, wakati mwingine akihudumu kama namba 6. Kwa hiyo nafasi hiyo ni kweli kabisa kwamba endapo ikitokea Mohamed Damaro Kamara kwa mwalimu huyu akaja akakriki akaondoa ile, kwa sababu ule uzito umekuwa mkubwa sana, anachelewa kwenye matukio, akaweza kurekebishika katika maeneo yake, kwa sababu kwenye umiliki wa mpira, kukaa na mpira yuko mzuri zaidi. Inawezekana pia akaja akaleta upinzani mkubwa sana, kwa sababu Mohamed Damaro Kamara ndiye mchezaji ambaye anacheza namba 6 pase, yani ile character ya namba 6 pase ni Mohamed Damaro Kamara.
Na ikumbukwe na kukatisha kidogo, Mohamed Damaro Kamara, Steven Mapunda alikuwa anatakiwa aondoke kwenye kikosi cha Yanga.
Yes.
Arejee tena wapi? Singida Black Stars.
Arudie timu yake,
Unapata uzuri, lakini kocha Manqoba ndio ambaye amesababisha Mohamed Damaro abaki.
Yeah.
Akasema huyu nataka mumrudishe kwa sababu hajaperform vizuri. Akasema huyu mtu huyu ila tu spidi anakosa fiki kwa wakati kwenye matukio.
Niachieni. Yes.
Msimrudishe, ikichuma mimi kitanisaidia. Mwalimu Manqoba ndio ambavyo alisapoti na kusuggest Yanga ndo akaamua kufanyaje?
Kabisa.
Kumbakisha. Kwa hiyo mwalimu ana kazi naye huyu Mohamed Damaro Kamara msukuma kutokea pale Shinyanga.
Kabisa. Yeah. Yeah. Hii sasa hii ndo namba 6. Yaani hii narudia. Yaani hii ndo namba 6 pase ambayo hii sasa kazi yake yenyewe ni kufanya kazi chafu, kuilinda defense yake, umeelewa vizuri, na yeye pia kuanza kuuliza maswali wakati pale timu inataka kuanza kuuliza maswali. Ana karakta hizo. Ukiondoa tu ule uzito ambao ambaye yuko nao, kama mwalimu atarekebisha hapo, inawezekana ikawa ni sehemu sahihi zaidi. Lakini pia kuna Fred Ngoma. Fred Ngoma sasa, aina ya uchezaji wake wa Fred Ngoma, hii ni namba 6, lakini namba 6 hii yenye sifa ya kucheza kama namba 8.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ambao hiyo kwa pale Young Africans unakuja kumpata Duke Ogabuya, unakuja kumpata Mudathiri Yahya Abbas. Wakati mwingine pia kuna mzee wa busara ambaye amekaa na nyapia nyapia pembeni, Abubakar Salum Shwaboy.
Sure boy.
Mzee wa pasi zenye uhakika, ndio maana akaitwa Shwaboy. Umeelewa vizuri? Ambaye sasa Shwaboy huyu kitu kimoja tu ambacho kwake kimekuwa kigumu zaidi ni kuweza kucheza kama kiungo wa chini. Yeye ana enjoy zaidi akicheza kama kiungo wa juu, na ndio maana kuna mara kadhaa kipindi cha Nasri Nabi alikuwa akiapply Akicheza Mudathiri pamoja na Sure Boy ulikuwa kuna kukatika, yani defense pamoja na eneo la kushambulia linakuwa liko limejitenga.
Wa juu.
Kwa sababu gani? Wote wana character moja za kuweza kucheza box to box midfielding. Wakati mwingine inatakiwa aweze kupatiwa namba 6 ambaye anakuwa tayari yeye kusubiri wengine wakiwa wanaenda kufanya matukio. Sasa unakuta ukiwa na Sure Boy, ukiwa na Mudathiri, characters zinafanana, inakuwa ni ngumu zaidi. At least ile kombi ya Duke Abuya pamoja na Abubakar Salum na Mudathiri haya basi, kwamba hawa kidogo wanaweza kaelewana kwamba huyu akaenda na akarudi, na wakati mwingine kwenye application usijue nani anacheza namba 6 nani anacheza namba 8.
Yeah.
Lakini sasa tabu inakuja Fred Ngoma, sawa, Fred Ngoma akianza kuingia kwenye mpango wa mwalimu, kwa sababu mwalimu alichokifanya yeye ameanza na ile ile backbone ya timu, hataki kuintroduce vitu vipya kwa sababu tayari kashamuingiza Kangwanda, kashakuwa kikosi cha kwanza, kashamuweka Peter Shalulile, kashakuwa kikosi cha kwanza, Zakweni ameshaanza kikosi cha kwanza, anatoka na kuingia, umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kuriski kuendelea kuweka wachezaji wapya zaidi kwenye kikosi cha kwanza wakati ligi kwake ni ngeni na pia wachezaji waliokuja nao pia ni wageni katika ligi. Sasa ikitokea Fred Ngoma amekliki kwenye mechi mbili tatu, amewekwa amekliki, vita sasa itaibuka hapo kati ya Mudathiri, Duke Abuya, ukimwangalia Mohamed Damaro Kamara pamoja na Azizi Andabwile, ambapo ukimwangalia Azizi Andabwile na Mohamed Damaro Kamara karakta zao pia zinafanyaje? Zinafanana. Tofauti tu ya Azizi Andabwile na Damaro Kamara, Azizi Andabwile yeye huwa anaenjoy sana kucheza katikati ya mabeki wawili.
Okay.
Yaani kwamba kuwe na mabeki wa beki wa namba 4 namba 5, yeye acheze katikati yao. Sio mtu ambaye anaweza akavutika kwamba akakaa mbele yao kuweza kuwalinda. Na ndio maana unakuta mara nyingi akicheza yeye anakuwa ni mtu ambaye anahusika sana kwenye ile mipira mirefu, akawa anacheza kwa kichwa, kwenye kufanya blocking za nyuma, kwenye ile mid block, yuko vizuri zaidi kuliko kwenye kuipandisha timu. Kwa hiyo unakuja kuona kwa Mohamed Damaro Kamara, kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mpira muda mrefu, ana uwezo pia wa kuweza kuipandisha timu mbele.
Team.
Tatizo lake ni moja tu, kwenye kuskani maeneo, anachelewa kufika. Kwa akifika lazima afike kwenye mwili wa mtu, na utakuta akutana na wachezaji ambao ni wazoefu zaidi au wajanja, wao wanajua kabisa kwamba huyu atachelewa kufika, atanigusa mimi, itasababishwa kadi. Kwa hiyo ukisha namba 6 akishapata kadi ya njano dakika ya 30 au dakika ya 15, huyo anakuwa anaishi kwa wasiwasi mkubwa kumaliza dakika 90 zingine. Kwa hiyo unajikuta kwamba unacheza na mtu ambaye inakuwa kidogo inaleta shida kuelekea kuzimaliza dakika 90. Lakini ukweli ni kwamba Fred Ngoma akisha aminiwa katika benchi la ufundi la Young Africans akacheza mechi mbili tatu na akaklik, vita ya namba pale itakuwa inogile.
Bwana, vita ya namba 6 ni hatari kweli kweli, kama ilivyokuwa vita ya kwenda pale Iringa. Nikwambie tu watu wengi wanahitaji. Sasa wewe ambaye na unataka tuungane na sisi tufike pale kwa ajili ya jambo kubwa, kufurahia mahafali ya kwanza ya chuo cha Perfect Beauty. Unanipata uzuri eh? Basi unaweza ukatupigia simu ili tukaenjoy. Lakini tukwambie tutatoka hapa tarehe 23 mwezi huu wa 8, tarehe 24 pia tutakwenda kutembelea kwa watu wenye uhitaji kwa ajili ya kwenda pia kuwashika mikono. Hakikisha na wewe tukio hili la baraka usikose, kwa sababu Mungu anasema pia tumjaribu kwa kutoa. Sasa na wewe ukitaka kuwa nasi au uwe miongoni nasi, piga simu nambari 07
1 3 45 52 32.
yes. Ndio 07 ndio.
0713 45 52 32.
Sawa, ratiba yetu ndio iko hivyo, kwa maana tarehe 23 kwenda kule Iringa, tarehe 24 kwa ajili ya kuwagusa wahitaji, tarehe 25 tutasherehekea mahafali ya kwanza ya chuo cha ndugu yetu Steven Mapunda Garincha, kwa maana ya Perfect tale kweli kweli, Perfect Beauty kutoka pale Iringa, na shughuli hii itafanyika pale Royal Palm.
Royal Power.
Oya, usipange kukosa. Piga simu nambari hiyo ambayo tumekutajia ili uweze kuenjoy kweli kweli. Hii ni nzuri na ni kubwa, lakini nikwambie tu ya kwamba mambo ni mazuri kweli kweli. Bwana Steven Mapunda Garincha, mimi niseme tu kwamba unadhani Fred Ngoma na Mohamed Damaro Kamara, nani atakuwa rahisi kuingia kwenye kikosi cha mwalimu Manqoba
Yeah. Kocha Manqoba
kwa jinsi tunavyotazama?
namuona Fred Ngoma anaweza akaingia kwenye mipango zaidi, kwa maana ya kwamba ile wepesi aliyokuwa nayo, Umeelewa vizuri na driving force, lakini pia akiwa uwanjani kukupa option zaidi ya moja, akicheza kama mkabaji, lakini wakati mwingine pia akicheza kama kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo inawezekana pia huyu ikawa kwa mwalimu kama akakliki, inawezekana ikawa first selection kuliko Mohamed Damaro Camara. Kama Mohamed Damaro Camara atarekebishika katika eneo lake la kuwahi kufika kwenye matukio, basi inawezekana Fred Ngoma akapanda juu, Damaro akacheza chini.
Chini.
Lakini wakati huo pia Duke Oga Abuya sio mtu wa kumchukulia poa.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuchambua na kukupatia uchambuzi mzuri kweli kweli kutokea kwetu. Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa naye Steven Mapunda Garincha, vita namba 6 Young Africans. Na wewe unaionaje? Unaweza pia kudondosha komenti yako hapo chini ukatuambia hiki ambacho nakiona na kukisikia kina uzuri kiasi gani, lakini pia ukatuambia namna ambavyo na wewe mtazamo wako uko hapo. Mimi kama nilivyojitambulisha naitwa Cisco Muuza Mabati namba 1 kwa sasa maarufu nchini Tanzania, ambaye sina shida wala shaka na najivunia kujitangaza kwa sababu sina changamoto ya mtu yoyote kumuuzia bati hata kupauka tu. Steven Mapunda Garincha yuko hapa, CEO bora kweli kweli wa Steam Media, lakini pia ana jambo lake pale Iringa. Tuko tayari tukutane Loyo Palm. Pale kuna jambo kubwa tarehe 25 ya mwezi huu. Mpaka wakati mwingine toshe kusema wailalika
Masalam.